Ambao wanasema baby, honey, mimi nataka nikujengee dunia yako kabisa, achana na hii dunia ya kina Seba haikufai. Yes, hii ni MSJ TV, mimi naitwa Samuel Salum. Mtazamaji, karibu katika The Universe. The Universe ni kipindi yote ambayo yako nje ya dunia yetu. Leo ndani ya The Universe ambayo inapatikana ndani ya MSJ TV kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, kuanzia saa 3 kamili hadi saa 4 kamili usiku, nitaenda kukueleza kuhusiana na sayari ambazo mwanadamu anaweza kwenda kuishi tofauti kabisa na dunia yetu. Wewe kama umeichoka dunia, basi tambua kuna sayari nyingine ambazo unaweza kwenda kuishi. Mnamo mwaka 2021 mwezi Septemba, wanasayansi waliweza kugundua sayari zaidi ya 4,000. Sayari hizo zina umbo kabisa sawa na dunia letu, lakini sayari hizo zipo katika zoni ya habitable, yaani kuna uwezekano wa kuwepo na maji katika sayari hizo. Mimi leo nitaenda kukuambia sayari tatu ambazo mwanadamu unaweza kwenda kuishi katika sayari hiyo ndani ya The Universe. Sayari ya kwanza inaitwa Proxima Centauri b. Sayari hii ipo katika nyota ambayo inaitwa Proxima Centauri au Alpha Centauri. Sayari hii, nyota hii ipo umbali wa kilomita trilioni 40 kutoka duniani. Hii tunaita miaka 4.2 ya mwanga, yani speed of light. Ndani ya nyota hii kuna hiyo sayari ambayo inaitwa Proxima b Centauri. Sayari hii inaonekana sawa na dunia yetu kwa sababu sayari ina umbo la duara, lakini pia katika sayari hii kuna mwamba ambao mwamba inawezekana kuna maji, na tunajua sehemu yoyote ambayo kuna maji basi maisha hayakosi. Ndani ya sayari hiyo tunaweza kupata maisha. Ukiachana na sayari hiyo, sayari nyingine ambayo inapatikana katika nyota ambayo inaitwa TRAPPIST-1 system. Nyota hiyo inazungukwa na sayari saba. Sayari hizo saba, kuna sayari moja inaitwa TRAPPIST-1e. Sayari hiyo inafanana kabisa kabisa na dunia yetu kwa sababu kuna maji, kuna mabara yani ardhi, lakini pia kuna mawingu ambayo yanaonyesha kabisa kwamba kuna uwezekano wa binadamu kuweza kuishi katika sayari hiyo. Uzuri wa sayari hii ni ndogo, lakini inawezekana kwamba binadamu anaweza kuishi katika sayari hiyo. Kutoka duniani hadi kufika kwenye sayari hiyo ni miaka 36 ya mwanga, matrilioni na matrilioni ya kilomita. Mimi nikwambie, hizi sayari mbili nilizokuambia haiwezekani kabisa kwa mwanadamu kuweza kufika kutoka teknolojia ndogo ambayo tunayo hii leo. Mimi namalizia na sayari moja, usikate tamaa. Kuna sayari ambayo mwanadamu unaweza kufika.
Ha?
Sayari hii ni sayari pendwa kwa wanasayansi.
Simuelewi.
Sayari hii ni sayari ya 4 kutoka lilipo jua letu, sayari ya Mars.
Anataka tumfuate yeye.
Wengi wanaita Red Planet au ukipenda ite sayari nyekundu. Sayari hii haiko mbali na dunia yetu. Kwa umbali wa, tunasema kwa umbali wa wastani kutoka duniani hadi sayari ya Mars ni kilomita milioni 54, sawa sawa na miezi 6 kutoka duniani hadi ilipo sayari ya Mars.
Oa, stendi hamna.
Shirika la anga la NASA, SpaceX ya Elon Musk pamoja na European Space Agency wanahangaika kwa ajili ya kufika kwenye sayari ya Mars. Kwa nini sayari ya Mars? Sayari ya Mars inaonekana kwamba binadamu wana uwezo wa kuishi, lakini pia wengi wanafahamu kwamba katika sayari ya Mars hakuna hewa. Mimi nakwambia kuna oksijeni ya 0.13 ambayo inasaidia vyombo ambavyo vimetumwa na wanasayansi kwenda kufanya tafiti mbalimbali. Umechoka kuishi duniani, mimi nitafute, nitakupa linki ambayo inakupeleka kujisajili ili uweze kupelekwa katika sayari ya Mars 2050. Mimi sina la ziada, nakupa swali. Hivi kutokana na uwepo wa sayari hizi, ni kweli duniani au ulimwenguni tuko peke yetu? Mimi naitwa Samuel Salum, sina la ziada. Ciao.
Basi tumpigie makofi.